Unaweka chini. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi darain amin. Baada kumaliza masala ya itq, kuacha shingo huru, sasa nazungumzia alwala. Alwala'u lughatan alqaraba, tuko hapo eh? Alwala'u katika lugha alqaraba. Nambari moja, fakaannahu ahadu aqaribil mutiqi, kama kwamba yule mutiq, kama kwamba yule mtumwa alioacha huru yule, kama kwamba yeye ni katika mmoja wa jamaa zake huyu aliyeacha huru, almutik aliyeacha huru. Makhudhu min almuwala, imechukuliwa kutokana na almuwala. Na muwala nini? Wa hiya almuawanatu walmuqaraba, kusaidiana na kukurubiana, ukaribu le ndio maana yake hiyo, ndio wala katika lugha alqaraba. Wa shar'an, na katika sheria, usubatun sababuha zawalul milki, au unaweza kusema zawalul mulki aniraqiqi bilitqi. Wa shar'an, na katika sheria nini wala katika sheria? Usubatun, usuba manake ukaribu huo, mfahamu ukaribu tutakuja kueleza sababu ukaribu huo, usuba huo manake ukaribu huo, sababu yake zawalul milki, kuondoka kwa milki, ani raqiqi, kutokana na mtumwa, bili itqi, kwa kumwacha huru. Akimwacha huru imeondoka ile milki. Hii iweki sawa wewe. Wa shar'an, na katika sheria. Kwa nini ika chini huijui juu? Au mapenzi yako ikae chini? Naam. Nitakuwa naonekana mpaka juu. Anasema wa shar'an, na katika sheria, usubatun, na usuba. Hii usuba inatokana na asaba. Maana yake usuba na nini? Asabatu rajuli banuhu wa qarabatuhu li abihi. Asabatu rajuli, mtu kaitwa asaba zake mtu ni nani? Banuhu ni watoto wake, wa qarabatu na jamaa zake wa karibu, li abihi, kwa upande wa babake, au ndio inaitwa masaba. Tuko jamani? Sumu bidhalika, wameitwa hivyo asaba, liannahum, kwa kuwa wao asabu bihi bitakhfifi, asabu sio asabu, asabu bihi bitakhfifi, ay ahatu bi, wamemzunguka yule mtu arrajul. Wal abu, na baba, tarafun ni ncha, wal ibnu na mtoto, tarafun ni ncha nyingine, wal ammu na am, janibun, kama yuko upande, wal akhu janibun, na ndugu pia yuko upande, janib. As-sihahi, haya mambo yapo katika Mukhtari Sihahi kaeleza hivi. Nimependa nichukue ibara nitie hapa, anataka kusikiliza atasikiliza, kuandika ataandika. Haya, kwa hivyo alwalau, walau nini wala? Alwalau lughatan alqarabatu, ni ukurubu wale karibu wa jamaa. Ai fakaannahu ahadu aqarib almutiki, yule mtumwa yule aliyoacha huru, kama kwamba yeye ni mmoja katika jamaa za ule mtu aliyeacha huru, ule mtumwa ule. Makhudhu min almuwalat, imechukuliwa hili neno alwala kutokana na almuwala. Nini almuwala? Wa hiya, na hiyo almuwala, wa hiya almuawanatu walmuqarabatu, kusaidiana, msaada, kusaidiana, walmuqaraba na kurubiana.
Wa shar'an, katika sheria, usubatun ni asaba, sababuha, sababu ya huo wasaba, yani ule ukurubu ule, zawalul mulki, milki, kuondoka kwa ile milki, aniraqiki, kutokana na mtumwa, bil itki, kwa kuacha huru. Mwanzo kabla hajamwacha huru ilikuwa milki yake, lakini alipoacha huru imetoka milki yake, kisha kwa huru yule mtumwa. Nambari mbili anasema fala yathbutu alwala'u bisababin akhar, wala hii haithibiti kwa sababu nyingine, ghaira al-itaki, isiyokuwa kuacha huru. Mfano ka islami shakhsin, kama kusibu mtu ala yadi ghairihi, juu ya mtu mwingine, haipatikani hivyo. Kuna mtu atumsilimisha wewe, fahamu, utapata wala kwa sababu umemsilimisha? Hakuna wala. Wala inapatikana kwa sababu mtu kamwacha mtumwa wake huru, inapatikana wala. Utakuja kujua alafu wala ni kitu gani, sawa? Haya, alafu akasema man yathbutu lahu alwala'u, yule ambaye inathibiti kwake wala. Man yathbutu lahu alwala'u, yule ambaye inathibiti kwake wala, maanake inakuwa ni haki yake. Yathbutu alwala'u lilmu'tiqi, inathibiti hii wala kwa yule aliyeacha huru, wa asabatihi, na asaba zake wale tuliowataja wale, almutaassibina bianfusihim, wale wenye kwa asaba kwa nafsi zao. Tumesoma kule katika mirathi kuna almutaasibu binafsihi na mutaasibu ma ghairihi na mutaasibu bighairihi. Mfahamu eh? Kama ndugu wa kike wakikutana pamoja na banati wanakuwa maasaba, ndio maa ghairi. Ndugu wa kike, watoto wa kike, ndugu wa kike, ndugu wa kike wa maiti wakikutana na banatul mayiti, na watoto wa kike wa maiti, ndugu wa kike wa maiti na watoto wa kike wa maiti, hawa wakikutana hawa akhawati hawa wanakuwa ni maasaba, ndio al-akhawatu ma albanati asaba, hiyo ndio maa ghairi. Alafu bi ghairi kama banati wakikutana na banina, au al-akhawat wakikutana na ikhwa, ndugu wa kike wakakutana na ndugu zao wa kiume, au mabinti wa kike wakutana na banatu na banin, maana mabinti banatul mayiti wamekutana na baninul mayit, banin mayit, banatul mayiti wamekutana na banul mayiti, na watoto wa kiume wa kike, watoto wa kike wa maiti wamekutana na watoto wa kiume wa maiti, hao wanaitwa asaba bighairi. Huyu mwanamke huyu amekuwa asaba kwa ndugu yake bighairi, na huyu akhawati wakikutana pamoja na ikhwa pia anakuwa na asaba nani bighairi. Sawa, hizo tumesoma kwenye mirathi, mtu akirudi kule ataziona. Akiziacha kule kule basi vikija vikijirudia vitu vikitajwa wataona vitu vipya, lakini akavishika kule basi atakuwa tatiziki. Sasa hapa asema fala yathbutu alwalao. Unaweza kuzungumza vitu, kuna vitu vingine ukavizungumza watu wakakutolea macho wewe wakaona unatolea vitu vipya. Vitu hivi vina tabu kidogo. Sasa fala yathbutu, haithubutu hii wala fala yathbutu wala haithibiti bisababin akhar, kwa sababu nyingine ghaira litaki, sio kwa kuacha huru. Wala inathibiti mtu kwa sababu kamwacha mtumwa wake huru. Ule mtumwa ule akaja akafa hana mtu yoyote wa kumrithi, ndio hii inaitwa wala. Ule bwana aliyemwacha huru ule, ile ihsani yake ya kumwacha huru mtumwa wake, wala inarudi kwake. Sasa hii wala faida zake, ikiwa hana kumrithi yule, huyu bwana anarithi yeye, sawa? Bwana arithi yeye. Huyu bwana huyu akifa, wanarithi wale maasaba wake wale. Na hii wala inakwenda moja kwa moja, akiipata yule na wale imeingia kwao, sio kwamba hawa ati wanamrithi huyu bwana aliyoacha huru. Hapana, ndio vinakuja vifungu hapo vitaeleza. Ilipokuja pale tu ile wala imeingia kwa wote wale, yule bwana aliacha huru na wale asaba zake wale. Maasaba mtu ni watoto wake, watoto wake mpaka kushuka chini.
Ndugu zake baba mmoja mama mmoja, hawapo hao ndugu zake kwa baba mmoja, mfahamu? Hawapo hao, wako watoto wao baba mmoja mama mmoja, hakuna, kuna watoto wa baba mmoja, kisha wanaingia maami, mfano kama wa baba mmoja mama mmoja, kisha maami kwa baba. Hao ndio nani wanaita maasaba hao, maasaba zake mtu, sawa. Ili usitatizike, unarudi kule kwenye mirathi, kwenye faraidhi, unaweka kitabu, unakaa na kitabu unatizama, alafu unatazama ile majina yao wale, alafu unahifadhi, basi hakutatizi. Ukiachana naye kule kule, basi na yale yanakuacha nayo kabisa. Kama wewe unataka kuyajua na wao hawataki kujua. Haya basi, ghaira al-itaki, sababu yake anasema fala yathbutu alwala bisababi akhar ghaira al-itaki, haithibiti wala kwa sababu nyingine iliyokuwa sio kwa chahuru. Mfano ka islami shakhsin ala yadi ghairi, kama kusilimu mtu katika kwa mtu mwingine. Kuna watu wamesilimu kwako wewe umewasilimisha, utapata wala kutoka kwako kwa sababu umesilimu kwako? Haipatikani wala hiyo. Wala inapatikana kwa sababu mtu kamwacha huru mtumwa wake. Sasa faida yake, akija kafa yule mtumwa, hana mtu yote wa kumrithi, urithi utarudi kwake huyu bwana aliyemwacha huru, faida yake hiyo. Au yule alikuwa ni mwanamke, sasa imefika kata anataka kuozwa, kuozeshwa, hakuna yeyote katika wale watu ambao wanafaa kuwa mawalii kusimama kwake, itakuja kwa huyu bwana, yeye ndiye atakuwa walii kumwozesha yule, ndio walaa inaitwa pia hiyo. Tuko jamani? Tayib. Lakini akiwa mwanamume, akiwa mwanamke yule mtu hawezi kufanya kazi ile ya kuozesha. Sasa sema man yathbutu lahu alwala, yule ambaye inathibiti kwake wala, yathbutu alwala'u, inathibiti wala lilmu'tiqi, kwa yule aliyeacha huru, wa asabati, na maasaba zake, almutaasibina, wale waliokuwa na asaba bi anfusihim, nafsi zao. Anasema nambari 3, fa huwa thabitu lahum fi hayati almutiqi. Nasikia ile maneno niliyosema mimi pale, hii wala inathibiti kwa wale maasaba wa huyu mu'tiq tokea mwanzo, inapoingia kwa huyu mutik ile wala, na kwao inaingia wala nafsi, lakini haifanyi kazi kwao kwa sababu huyu yuko hai. Huyu akifa ile wala itakwenda kwao, sio kwa sababu ya kurithi, sio kwa sababu kurithi, kwa sababu toka mwanzo wao wanayo. Tuko imani? Haya, kama mna mtu anataaliki, akiona taaliki hapo maneno yatamtwanga vizuri. Fa huwa thabitu lahum, hii wala imethibiti kwao wale maasaba wale fi hayati almutiki, katika uhai wa yule yule mutiki, imethibiti kwao kwamba na wao wanayo wala, lakini haifanyi kazi kwa muda yule yuko hai mutiki aliacha huru, sawa eh? Walmutaakhiru lahu anhu, eh? Walmutaakhiru lahum anhu, na lakini yenye kukalia nyuma ile wala kwa wao anhu, kutokana na yule mu'tiqa. Mafahamu eh? Almutaakhiru lahum anhu, kutokana na yule mutik, kwa sababu mutik ndio inakuwa yeye mwanzo anaipata. Inama anasema hakika si lingine, huwa hiyo wala fawaiduhu, faida zake falmuntaqilu ilaihim alirthu bih, chenye kugura kwa wao wale maasaba, alirthu bih ni kurithi kwa ile wala, kurithi kwa ile wala. La irthuhu, lakini sio kurithi ule wala, sio kurithi ule wala, ni kurithi kwa alirthu bih, kurithi kwa ile, kwa yule jamaa. Yule jamaa kaondoka, wao ndio wanarithi ile nini, maana toka maana imegura kwao ile ilikuwa ni haki toka mwanzo wao wameipata, lakini haifanyi kazi kwao kwa sababu muti kiko hai. Baada ya kufa ndio ina kitabia ni toka mwanzo kisheria moja kwa moja inakwenda ile. Sasa ikienda kwao kwa taratibu, sio itakwenda kwa wao jumla wote wale. Nani anatangulizwa utakuta hapa kwenye matni atataja alafu Fa inal walaa, akisema hakika hii wala la yantaqilu, haiguri hii, kama anna nasaba al-insan, kama nasabu ya mtu, la yantaqilu bi mautihi, haiguri kwa sababu ya kufa kwake. Mimi na watoto na mimi mwenyewe nimekufa, ile nasabu yangu inagura kwenda kwa watoto wangu. Toka mwanzo wale watoto nasabu yao ndio hii yangu mimi, mfahamu eh?
Nasabu yao wale watoto wangu toka mwanzo, kama inasabu yangu ndio. Sio nikifahamia ati nasabu yangu sasa ndio inakwenda kwao wanairithi. Toka mwanzo wao wanayo ile nasabu kwa sababu ni watoto wangu. Fa inal wala, hakika wala la yantakilu, haiguri, kama anna nasaba al-insani la yantakilu bimauti, haiguri kwa kufa kwake. Tayib, basi yathbutu alwalau lilmutiqi wa asabati, inathubutu wala kwa mutiki na wale maasaba zake, almutaassibina bi anfusihim, wale waliokuwa maasaba kwa nafsi zao. Nambari 4, duna sairi alwaratha, lakini sio kwa warithi wengine. Wama yuasibuhum alasib, na wale ambao wanafanya wawe maasaba alasib. Kama mtoto wa kiume anamfanya mtoto wa kike awe asaba, kama ndugu wa kiume anamfanya ndugu wa kike awe asaba, sawa eh? Kama banati wakikutana na akhawati na ndugu wa kike wanakuwa ni maasaba, sio kwa sababu hiyo hiyo tokea mwanzo yeye ni asaba binafsi yake, ambao ndio wale waliotajwa wale mwanzo wale ni baba na babu na kwenda juu, mtoto na kwenda chini, kushuka chini, ndugu wa baba moja mama moja, ndugu kwa baba, mtoto kwa baba moja mama moja, mtoto kwa baba, alafu ami baba moja mama moja, ami wa kwa baba, mtoto wa ami baba moja moja, kisha mtoto wa ami kwa baba. Hawa ndo maasaba hawa, sawa eh? Hawa ndo maasaba. Sasa anakuja kwa taratibu. Sasa anasema duna sairi alwaratha, haiendi wala kwa katika warithi wengine. Waman yuasibu, na wale ambao anafanya wewe maasaba wao nani? Alasibu, alikuwa asaba. Mtu kafa kaniwacha mimi na ndugu zangu wengine wa kike, wale wanakuwa masaba kwa sababu yangu mimi, wale hawamu katika ya saba, kwa sababu hawapati wa saba, ila mimi ndio niliwafanya sababu, wao ndio masaba. Anayepata huu wala ni sheti awe mwenye asibu tokea mwanzo, na walikuwa masaba nani? Hao ndio kutajeni wanaume hao. Tupo eh? Haya, yuqaddamu bifawaidihi, utangulizwa kwa faida zake. Almutiqu, yule aliacha huru, fi hayati, aliyeacha huru. Yuqaddamu, hutangulizwa, fil mudhari majhuli, bifawaidi, kwa faida za hiyo wala. Anatangulizwa nani? Almutiqu ndio naibul fa'il. Almutiqu ndio anatangulizwa fi hayati, katika uhai wake yuko basi yeye bana faida zake atapate. Huyu kafa hana wa kumrithi yoyote, kwa hivyo wewe bwana ndio uliyemwacha huru, utamrithi huyu mali yake yote, sawa eh? Sio kwa fungu tena, mali yote anarithi yeye, hakuna kumrithi. Thumma takunu li asabati almutiqi, kisha kama hayuko mutiki itakwenda sijui kwa nini kasema thumma takunu, thumma takunu au thumma yakunu te, labda ndio kwa nini mkuja te hizo faidi zile, labda zile faidi, kisha zinakuwa zile faida zile ni asabati almutiki, kwa maasaba wale yule jamaa aliacha huru ule, yeye yule aliacha huru hayupo kafa, lakini kawacha babake, basi babake au kawacha mtoto wake, mfahamu mtoto au ndugu zake watakuja kwa mpangilio. Naweza kuwa wapo kawacha baba, kawacha mtoto, kawacha ndugu, basi wote watahusika tu. Atashika mmoja ambaye ndo anatangulizwa. Thumma takunu, kisha zinakuwa zile faida ni asabatil mutiki, kwa maasaba yule aliyeacha huru, lakini bitartibihim, kwa mpangilio wao, fi irthi, katika kurithi. Illa al-akha, isipokuwa ndugu, wabnahu, na mtoto wa ndugu, fayuqaddamani ala jaddi, hawa watatangulizwa juu ya jaddi, juu ya babu. Siku zote babu na ndugu katika mirathi hawa wako daraja moja, wako daraja moja, lakini babu tu atafanya mipango kila namna katika kurithi kwake, atajitahidi apate zaidi kuliko ndugu. Anguka anguka, basi wako sawa sawa katika kurithi kwao. Kuna hali tatu babu akitaka kurithi na ndugu, masala marefu hatuingii huko. Basi huyu babu huyu hapa hatangulizwi hapa. Masala hapa amekhalifu kwa sababu gani? Ijmaa ya masahaba wote hivyo ndio ilivyopitisha. Kwa hivyo ulama nao wameheshimu, ndio hivyo hivyo. Vipi? Ndio anasema fa wala, anasema nambari ngapi? Tunasoma kwenye mate.
Anasema thumma takunu li asabati al-mut, kisha zile faida zinakwenda kwa wale maasaba yule aliyeacha huru, bitartibihim, kwa mpangilio wao, fi irthi, katika kumrithi huyu mutik, illa al-akha, isipokuwa ndugu, yani ndugu wa nani? Ndugu wa huyu mutik, wabnahu, na mtoto wa huyu ndugu ha? Na mtoto wa huyu ndugu, dhamiri madudu kwa ndugu. Fayuqaddamani, hawa watatangulizwa ala aljaddi, juu ya babu. Nambari 5, ay ala almu'tamadi, hii kauli kwa ni mu'tamadi ya kutegemewa, nadharan, hali ya kuangalia, likaunihima, kuwa kwao hawa watoto, huyu al-akh na ibnahu, na mtoto wake, yarithani bilbunuwa, hawa wanarithi kwa sababu ya utoto. Bilbunuwa, kwa sababu ya utoto. Kuna kutajwa kitu bunuwa na kuna kutajwa alubuwa kwa ajili ya ubaba. Albunuwa kwa sababu ya utoto, na kuna kutajwa alukhuwa kwa sababu ya udugu. Tuko jamani? Sasa kwa sababu gani hawa? Kwa sababu ya bunuwa, kwa sababu bunuwa. Kwa sababu gani? Huyu mtoto huyu ibnahu, namkamata huyu ni mtoto huyu akh, babake ni huyu akh, na huyu akh ni akhu yule mutik, mafahamu? Na ukimtaja jaddi, jaddi ni babake yule mutik, jad ni babake yule mutik. Sasa yule jaddi yule jaddi bali hapa ndio anasema likaunihima, kwa kuwa hawa yarithani bilbunua, wanarithi, wametangulizwa kama wanarithi kwa njia ya bunua, kwa sababu bunua inatangulia mwanzo na kuwa na nguvu katika kurithi. Akiko baba, akiko na mtoto, mtoto anakuwa asaba, baba hawi asaba, mtoto wa kiume baba hawi asaba, mtoto. Kwa hivyo baba anachukua fungu lake tu, atachukua sudus, sudus sio thuluth, atachukua sudus moja juu ya sita, bali ya fungu sita achukua fungu lake moja ambayo ni zako. Yule anakuwa nani? Ni manake baba maiti, alafu kuna mtoto wa maiti wa kiume. Asile baba atapata sudusi tu basi. Kwa sababu gani? Yule maiti kaacha mtoto wa kiume, yule mtoto anakuwa ni asaba. Kwa asaba kishampunguzia baba kupata kitu kwa uzuri. Ingekuwa mtoto wa kike, huyu baba huyu angepata sudus, alafu angekaa pembeni akasubiri wenye mafungu akachukua kimebaki kitu, anasema hicho changu mimi pia baba. Haya, kwa hiyo hapa akasema ala almutam nadhani kaunima yarithani bilbunuwa, kwa sababu huyu al-akh no ibnuhu, na mtoto wake, hawa wanarithi kama ni watoto, yarithani bilbu kwa sababu ya utoto. Akh babake ni yule, ndio huyo jadi huyo babake yule, babake mu'tiq, huyu akh akhu mu'tiq maana yake, na ibnu ibnu al-akh. Hawa fayuqaddamani ala jaddi, watatangulizwa juu ya baba, ya babu. Naam. Fa inna akha al-mutiki, fa inna akha maki akhan, kwani hawa ndugu wawili wa mutiki, ibnu abil mutiq, fa inna akha al-mutiq, hakika mtoto huyu, fa inna akha al-mutiq, hakika mtoto huyu. Kwani imetualifa? Kwani pia imetualifa fa inna akha, sio Ahmed, kwako hiyo khair imetualifa? Naam, imetualifa au huko na mimi katika taaliki hiyo? Naam, ipo alifu eh? Nadhana likaunihima yarithani binumu fa inna akha al-mutik. Ajabu. Kwa hakika yule mtoto ule mutik ni ibnu abil mutik, ni mtoto wa babake mu'tiq. Fa inna akha al-mutik, hakika mtoto wa yule aliyeacha huru, ibnu abil mu'tiq, ni mtoto wa baba wa aliyeacha huru. Naam, sawa sawa. Fa inna akha al-mutik, huyu mutik huyu mutik huyu sayyidu kamwacha huru hapa, Huyu ana akh, ndugu yake huyo ndio akh al-mutik au ndugu. Sasa namzungumza huyu bwana, anasema fa inna akha al-mutik, hakika ndugu wa huyu aliacha huru ni ibnu abil mutik, ni mtoto wa baba yule aliacha huru. Sababu huyu Saidi huyu anaye babake, alipokuwa anaye babake na huyu ndugu yake, na huyu ndugu yake pia ni mtoto huyo baba. Kwa hivyo sasa ndio hukumu yake nini? Kwa fungu moja, yeye yule mtoto na yule akh. Anasema ala mtawi an-nadhar, anasema fa inna akha al-mutik ibnu abil mutik, akh naye pia. Kwa hivyo akh na yule ibnu wale wanarithi kwa sababu ya bunua. Naam, wanarithi kwa sababu bunua, kwa sababu ya utoto. Naam. Tayib. Illa al-akha wa ibnahu. Hii akh wa ibnahu, hii ibnahu maanake ibnu al-akh. Haya, alafu akasema wa amma al-jaddu, amma babu, fa innahu, hakika yeye yarithu bil ubuwa, yeye anarithi kwa sababu ya ubaba, liannahu, kwa kuwa yeye huyu jaddu abu abil mutiqi, ni baba wa babake aliyeacha huru. Kwa hivyo alivyokuwa yeye ni baba wa babake aliyeacha huru, maana mtu kafa, mutiki kafa, kamwacha babu yake, kamwacha na babake, kamwacha na mwanawe na ndugu yake, au na mwanawe. Na hii ibnu yule ibnu al-mutik, illa al-akh, wake akh al-mutik na ibnu al-mutik, hawa wanarithi kwa sababu bunua. Ibnu maana ibnu al-mutik na al-akh akhu al-mutik. Sasa huyu akh na yule mutik wote ni daraja kama ni watoto kwa sababu ya yule baba wa yule mutik. Na huyu mtoto, wa mutiq anakuwa kijukuu cha yule babu. Yule babu yule hawezi kurithi yule babu. Sasa anasema wa amma aljadu, ama babu. Hey, pameingia ni kweli kwa kweli hapo. Haya maneno haya mtu kuyashika sheti anazijua hizi mambo ya mirathi na kwa haina tabu kwake. Wa amma aljadu, ama babu, fa innahu, hakika yeye yarithu bil ubuwa, anarithi kwa sababu ya ubaba, li'annahu, kwa yeye abu abil mutiqi, yeye ni baba wa babake yule aliyeacha huru. Walbunuwatu muqaddamatun ala al-ubuwa, na utoto huu unatangulizwa, ni wenye kutangulizwa juu ya ubaba. Utoto unatangulizwa juu ya ubaba katika masala ya kurithi, kama nilivyosema. Wakana alqiyas, basi ikawa kiasi fil irthi, katika kurithi, bin nasabi, katika nasabu, an yakuna kadhalika, iwe hivyo hivyo, lakini haikuwa hivyo hivyo. Lakini turika taqdimul akhi, imewachwa kutangulizwa ndugu, liijma'i sahaba, kwa sababu ya ijma'i ya sahaba, ala adamihi, juu kukosekana kwake, hajatangulizwa huyu mtoto huyu ndugu huyu. Fashurika bainahuma, wakashirikishwa huyu ndugu na huyu babu katika mirathi. Katika mirathi kawachwa huyu, anasema lakini ibara zakazirudiwa rudiwa hapo kwa hapo, lakini turika taqdimul akhi, imewachwa kutangulizwa ndugu katika mirathi, kwamba ndugu ati yeye apate mwanzo kuliko babu, liijma'i sahaba, kwa ijma' masahaba, ala adami, kwa kukosekana kutangulizwa kwake. Fashurika bainama, akashirikishwa baina ya hawa wawili, babu na ndugu, aka daraja yao ni moja katika mirathi, hatangulizwi yule ndugu yule. Wa ukhira, na hapa ndugu na hapa babu kacheleshwa hapo. Wa ukhira, hapa babu kacheleshwa, anasema ukhira ibn al-akhi anil jaddi, hapa kacheleshwa mtoto katika mirathi. Wa ukhira ibn al-akhi anil jaddi, mtoto wa ndugu Kaikwa nyuma kutokana na babu katika mirathi. Lakini hapa babu katika hii wala babu kaikwa nyuma. Hapa katika wala babu kaikwa nyuma, kaiwekwa ndugu wa mutik na mtoto wa mutik, wote wamehesabu kama ni ukhuwa, kwa sababu ile ndugu yeye na mutik kwa yule babake mutik wote ni watoto. Yule ndugu yeye na mutik kwa yule baba wa mutik wote ni wako daraja ya utoto, na huyu mtoto wa mutik ndio mtoto yule baba mutik, imekuwa mnasaba yake hapa imekuwa kama ni babu. Hapa kapigwa teke kaikwa pembeni. Kwenye mirathi katangulizwa yeye, huyu mtoto wa ndugu huyu kaikwa chini. Masala haya atakiwa na mtu kwenye mirathi ana kitu. Akielezwa haya atakuwa tafahamu. Ikiwa kwenye mirathi hakuna kitu basi inakuwa tabu kufahamu. Anasema hukmu walai, hukmu ya wala. Hukmu alwalai, hukmu ya walai at-ta'sibu bin nasabi. Ni wasaba ule kwa njia nasaba, wasaba ule kwa njia nasaba, fi arba'ati ashya, katika mambo manne ndio kuma al-irthu bi, al-irthi bi, kwanza ni kurithi ule wala. Manake mtu akishapata ule wala, ule wala unafanya kazi gani? Ndio manake hukumu yake inakusudiwa ba hukumu wala, hukumu ya wala, hukumu wala atasibu bin nasabi fi arba'ati ashya, wasabu ule katika njia, wasabu ule unakuja kwa njia nasabu katika mambo manne. Wala hana wasaba naye yule jamaa yule, kama tulivyosema mwanzo, bwana na mtumwa wake. Al-irthi bi, kwanza wala faida yake yule bwana anamrithi yule mtumwa alikuwa mtumwa wake kama wacha huru, kwa sababu hana wa kumrithi yule mtumwa. Wa wilayati tazwiji, kama alikuwa mwanamke anataka kuozeshwa, hakuna wali wake, huyu bwana jambo la pili anasimamia kumwozesha. Jambo la pili. Wa tahammuli dia, na dia, fahamu atabeba dia ikiwa kafanya kosa yule au yule yeye kakosewa, huyu bwana yeye ndio anasimama, ndio jamaa yake karibu, ndio anahesabiwa dia lile. Wataqaddumu fi salati janaza, kwenye sala anatangulia yeye kwenye sala jeneza, hakuna masaba zake huyu mutik atatangulia kumsalia. Basi si sala jeneza tu, na yote aliyotaalak na maiti, kuoshwa, kafiniwa, masala kwenda kuzika, yote atasimama yeye huyu mutik. Ndio akasema wa jamii ma yataallaq bil mait, na yote ambayo anafungamana na maiti. Wala tathbutu limustahiqihi illa inda faqdi asabati nasabi, wala hithibitihi walaya hii wilaya hii hii walaya hii wala hii haithibiti limustahiqihi, kwa mwenye kustahiki, illa inda faqdi asabati nasabi, ila akiwa amekosekana wale maasaba wa nasabu wa huyu aliyeachwa huru, ya hawako maasaba zake sawa nasabu, huyu mutik sasa yeye ndio atasimama. Hii ndio faida yake hii wala. Na hairithiwi. Tumesoma ndio Abu Maram kuhusu Aisha, kuna watu wataka kumpokonya haki yake ile, akarudi kwa Mtume sana akasema hiyo wala haipokonyeki wala haiwezekani kurithiwa kwa njia kama hivyo kubaranganya baranganya, watu wataka kuipokonya kwa badali, anastahiki yule yule tu aliacha huru. Haya, imekwisha hapo hiyo. Sasa chini huku kaeleza kwenye sheria, anasema man a'taka abdan, mtu ambaye amemwacha mtumwa, wa mata al-atiqu, akafa yule mtumwa aliachwa huru yule mtu kaacha mtumwa huru, wa mata al-atiqu, yule aliachwa huru yule akafa, wa khallafa malan, yule mtumwa yule akaja aliachwa huru akaja alipokufa akaacha mali, walam yakhluf warithan, lakini hakuacha mrithi.
Walam yukhallif waritha, na kumwacha mwenye kurithi. Waritha almu'tiqu jamia almali, bwana huyu aliyeacha huru atarithi yeye mali zote zile mtumwa aliyoacha huru. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam. Na ikiwa kawacha mrithi wa kurithi kwa fungu, mathalan kawacha ndugu zake wa kike, au kaacha banati zake watoto wake tu wa kike, au kamwacha mamake, wale wenye kurithi kwa mafungu wale, akiwaacha wale watachukua mafungu yao, kitakachobakia atakichukua vile vile yumotik, maana ni asaba anakuwa sawa, anakichukua. Naam, anasema wa in khallafa warithan bil fardhi fa innahu yarithu ma baqiya min at-tarika, akimwacha ambaye atarithi kwa fungu, yule aliyoacha huru kafa kaacha mtu ambaye anaweza kumrithi kwa fungu tu, yule aliyobaki yule atachukua fungu lake, kitakachobaki atachukua huyo mu'tik, bwana aliyoacha huru. Naam, alafu akasema jamii liqauli nabii sallam, kwa sababu ya neno la Mtume sallam, alwalau liman a'taqa, walau hii ni kwa mtu aliyeacha huru. Alwalau luhmatun ka luhmati nasabi, Mtume sallam anasema hii wala ni luhmatun, kama kipande cha nyama, kama hii luhma ya nasab, kipande cha nasab, kinyama cha nasab. Maana kushikamana, anasema ma maana luhmati, nini maana luhma? Ay al-ittisalu watashabuk, kushikana na kufungamana, ndio maana luhma. Sio kama ndio luhma ni nyama, maana kushikana ndio wala. Alwalau luhmatun ka luhmati nasab, alwalau imeshikana baina mutik na ule alatiq alioshahuru ule. Hii kama watu mshikamana hivi, hakuna anaweza kupingua kati. Tafikia hapo mbele kuna atadbiri, kumlindikiza mtumwa. Bwana akamwambia mtumwa wake, mimi nikifa wewe ni huru. Hiyo ndio fasulu kwa mbele yetu, mlango huo inshallah taala, maudhui yake mbali tutakuja kuondokea nayo hiyo inshallah. Hii ya wala tushamaliza. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Wa ila hadrati nabi sallallahu.